Sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamsabihi Allah viumbe vyote vilivyoko mbinguni, kuanzia mbingu zenyewe na vilivyoko mbinguni, na ardhi na vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, Mola huyo anayesabihiwa na ulimwengu ni mwenye nguvu na ana hikma. Sabaha maana yake nazaha, nazaha Allahu wa majjadahu wa qaddasahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vinamtakasa Allah kutokana na zile kasoro, aibu, shutuma anazopewa nazo. Viumbe vyote havikubaliani na wenye kumshutumu Allah, kumtia kasoro Allah, kumwaibisha Allah. Wa majjadahu, na viumbe vyote ulimwenguni vinamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qaddasahu, sabaha na qaddasa kwenye Kiswahili tuna upungufu wa maneno, tuna tafsiri ndo hivyo hivyo, vinamtakasa. Al-Azizu maana yake alqawiyu alghalibu ala kulli shay, ni mwenye nguvu ambaye yeye ndiye mwenye kukitenza nguvu na kukishinda kila kitu. Sasa maana ya aya sabaha lillahi ma fi samawati wal ardi, ai maana yake majjada Allaha wa nazahahu, vinamtukuza na kumtakasa Allah ani sui, kutokana na mabaya yote, ila zote, kasoro zote, mapungufu yote. Kullu ma fil kauni, viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni, kuanzia mbingu na vyote vinavyopatikana mbinguni, na ardhi na vyote vinavyopatikana ardhini, na hata vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, eneo la ulimwengu kwa ujumla, vilivyomo ndani yake vinamtambua muumba wao na vinamheshimu, vinamtakasa, kama Allah alivyosema, wa kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, vyote vilivyoumbwa kwenye ulimwengu huu vinajua namna ya kusema sala zao na namna ya kumtakasa muumba wao. Vyote tunaojitia hamnazo ni sisi binadamu na majini tu, ambao ndo watahiniwa. Kwa ajili yetu pameandaliwa siku ya hisabu, na kwa ajili yetu ndo pameandaliwa moto na pepo. Lakini viumbe vingine vinamtambua muumba wao na vinajua namna ya kuwasilisha ibada zao kwa muumba wao. Minal insani, vinamtakasa Allah kuanzia binadamu, maana hawakuharibika wote, wa hayawani, na wanyama, wa nabati, na miti na mimea, vyote vinajua kumtakasa Allah. Qala Sawi, amesema mwana wa chuoni Sawi, watasbihu tanzihu lmaula, tasbihi maana yake ni kumtakasa Mola an kulli ma yaliqu bihi, kutokana na chochote ambacho hakifanani naye, si laiki yake. Kumtakasa Allah qaulan wa fi'la, kwa maneno na vitendo pia. Usitende kitendo ambacho kitaonyesha unamuaibisha aliyekuumba, wala usiseme maneno ambayo tafsiri yake yanamuaibisha aliyeumba, yanamdharau, yanamtia kasoro. Sasa viumbe vyote ulimwenguni vimeandaliwa, vinamjua, vinamheshimu muumba wao. Wa itiqadan, pia vinamtakasa viumbe vyote kwa itikadi. Tasbihu maanake tanzihu lmaula, ni kumtakasa Mola an kulli ma yaliqu bihi qawlan wa fi'lan wa i'tiqada, kumtakasa Mola kutokana na yale ambayo hayalaiki kusifiwa naye. Kutakaswa kwake ni kwa maneno, kwa vitendo na itikadi. Ile itikadi ya mtu iwe sahihi, amuelewe vizuri muumba wake mtu. Man sabaha fil ardi, wako wanaoleta tasbihi katika ardhi, walmai, na wengine wanaishi kwenye maji.
Idha dhahaba wa abada fihima. Min make tasbih, anasema min inatokana na neno sabhun fil ardi wal ma'i idha dhahaba wa abada fihima. Sabhun fil ardi au fil ma'i idha abada fihima au dhahaba fihima, kajitenga mbali na maji, kajitenga mbali na ardhi. Pia linaitumika ile neno sabaha minal ardhi, kaachana nayo mbali, labda anapaa angani. Kwa hiyo kuna mambo au sifa huwa anasifiwa nazo Allah na viumbe wake, lakini hafanani nazo na hazipendi, kama kusema ana mwenza wakati hana mwenza, kusema mambo mengine muongo, kasema atafanya hayawezi, yeye kaahidi, nyi mnasema hayawezi. Kama kasema anafufua waliokufa, kuna watu wanakataa kata kata, aliyekufa kaoza atapatikana wapi? Sasa hayo ni mapungufu, ni kasoro anatiwa Allah. Sasa kumsabihi Allah ni kwamba vitu vyote asivyofanana naye usimsifie navyo. Wa tasbihu luqalai, na tasbihi za watu wenye akili, viumbe, tasbihi za viumbe wenye akili bilisani almaqali, zinapatikanwa pia katika lugha ya vitendo, lugha ya maneno. Wanasema subhanallahi, kwa maneno wanamtakasa Allah. Kwa hiyo kwa vitendo na maneno Allah anasabihiwa na viumbe vyake vya mbinguni na vya ardhini. Wa tasbihu aljamadi, na tasbihi ya vitu visivyo na uhai kama mawe, bilisani alhali, navyo pia vinamsabihi Allah kwa lisani alhali, lugha ya vitendo. Yale maisha yenyewe ya viumbe hivyo vyenye uhai na visivyo uhai yanaonyesha ni kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani anna dhatuha dalatun ala tanzihi sani'iha, dhati ya hivi vilivyoumbwa hapa duniani, mbinguni na ardhini, inaonyesha kwamba aliyeviumba hivi katakasika, an kulli naqsin, katakasika na kaepukana na kila mapungufu. Kwa lugha fupi, ukiangalia vilivyoumbwa na ukazingatia kwa makini maumbile ya kila kilichoumbwa, basi utauona uwezo wa muumbaji na huwezi kumtia kasoro, lazima utamtakasa. Kwa hiyo tasbihi inaonekanwa na viumbe wenye akili ndani ya vitu visivyo na akili wala visivyo na uhai, kwa sababu mwenye akili akikiangalia kilichoumbwa hakina uhai, anaona hikma ya muumbaji, uwezo wa muumbaji. Kwa hiyo chenyewe kile alichopata yeye maarifa, hikma ya kumjua muumbaji, nacho kinamtakasa Allah vile vile, ala lisani alhali, kwa lugha ya vitendo. Waqila bilisani almaqali aidan, na wanasema wengine hata hivyo visivyo na uhai, visivyosema pia vinamtakasa Allah kwa lugha ya maneno, lakini ndo kama Allah alivyosema, wa kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, vitu vyote alivyoviumba kavielimisha namna ya kumsabihi Allah na namna ya kumwomba Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi wenye akili hamfahamu viumbe vingine visivyo akili vinasabihi vipi, lakini aliyeviumba anajua vinavyomsabihi yeye muumba. Hiyo ni aya ya 44 kwenye Suratul Isra, kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Au kuna aya nyingine nasema walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini nyinyi binadamu hamfahamu viumbe vingine vinamsabihi vipi Mola wao. Waqala Al-Khazin, na amesema Al-Khazin, tasbihu al-uqalai, tasbihi ya viumbe waliopewa akili kama malaika, majini na wanadamu, tanzihu Allahi azza wa jalla, ni kumtakasa Allah mwenye nguvu na utukufu, an kulli suin, kuepukana na kila baya lisilofanana naye Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa amma la yaliqu bijalalihi, na ni kumtakasa Allah na lolote ambalo halilaiki kwa utukufu wake hilo kusifiwa nalo Allah. Wa tasbihu ghairi aluqala, na tasbihi ya viumbe visivyo na akili. Min natiqin wa jamadin, kuanzia vile ambavyo vina sauti na visivyokuwa na sauti. Ikhtalafu fihi, wamekhtilafiana wanawachuoni vipi viumbe visivyoongea vinamsabihi Allah. Faqila, pamesemwa tasbihuhu, tasbihi ya viumbe ambavyo havina akili, dalalatuhu, ni ile dalili tunayojifunza sisi kwa kupitia hivyo vilivyoumbwa. Ukikiangalia kilichoumbwa utasema ama muumba hapa akatumia uwezo wa hali ya juu na hikma kubwa. Kwa hiyo wewe kule kujua kwamba hichi kimeumbwa na muumba kakifanya kwa hikma, hiyo inatosha, ni tasbihi ya hicho ambacho kimekupa wewe akili ya kujua uwezo wa muumba. Kukiangalia kilichoumbwa au kilichofanywa, dalalatuhu ala sani'ihi, chochote utakachojifunza kwa kuzingatia kilichoumbwa, basi hiyo inatosha kuwa ni dalili ya kuonyesha uwezo wa aliyekiumba, na hiyo ndo tasbihi yake. Fakaannahu natiqun bitasbihihi, kama kwamba kile ulichokiangalia ukapata mazingatio, basi kimeongea kwa kumsabihi Allah, kimemsabihi Allah, na wewe ukapata ibra ya kuzingatia na kujua uwezo wa aliyekiumba. Waqila, na panasemwa vile vile, tasbihuhu, tasbihi ya vitu visivyo na akili, bilqauli, inatoka kwa kauli ya saa, navyo vinasema. Wayadullu alaihi qauluhu taala, na tunasema hivyo kwa sababu ya dalili inayopatikana kwenye kauli ya Allah alivyosema, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna chochote katika ulimwengu alichokiumba Allah isipokuwa kinamsabihi na kumuhimidia aliyekiumba. Walakin, lakini, la tafqahuna tasbihahum, nyie wenye akili hamfahamu hivi viumbe vingine vinamsabihi vipi Mola wao. Yani maana yake la tafqahuna qawlahum, hamfahamu maneno ya viumbe vingine visivyosema. Walhaqu, na kilicho sawa, anna tasbiha huwa alqawlu alladhi la yasduru illa min alaqil, kilicho sawa ni kwamba tasbihi haipatikani isipokuwa kutoka kwa kiumbe mwenye akili, yule anayeongea. Alarifu billahi taala, tena awe anamtambua Allah mtukufu. Wengine wana akili lakini hawamtambui Mola mtukufu. Kwa hiyo tasbihi kwa kawaida tunavyozoea, tunavyoelewa, hutoka kwa kiumbe mwenye akili, tena anayemtambua muumba wake. Wamasi wal aqil, na kwa kutoka kwa kiumbe asiye na akili, fahiya tasbihuhu wajhani, viumbe visivyo akili tasbihi zao ziko za namna mbili. Tunaweza tukapata taaluma ya kujua tasbihi ya viumbe visivyo na akili iko ya namna mbili. Ahaduhuma, moja katika namna mbili, annaha tadullu ala ta'dhimihi, kile kilichoumbwa hakina akili, lakini mwenye akili akikiangalia kisicho na akili, yeye anapata maarifa ya kujua taadhima ya Allah. Kwa hiyo hichi kisicho na akili, pengine kisicho na uhai, kinampa tanbihi mwenye akili ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hichi kimemsabihi Allah na mwenye akili akamsabihi Allah kwa kuzingatia kisicho na akili. Watanzihuhu, na kumtakasa Allah aliyekiumba kisicho na akili. Mwenye akili anakizingatia kisicho na akili, akajua kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mola wangu hapa amefanya jambo kubwa, jambo la maajabu. Hiyo ni njia moja ya tasbihi ya viumbe visivyo na akili. Wathani, na njia ya pili, anna jamia almawjudati, hakika ya vitu vyote vinavyopatikana hapa ulimwenguni, Biasriha, kwa ujumla wake, bila ya kubagua ni hichi na hichi au aina hii na hii. Viumbe vyote vinavyopatikana hapa ulimwenguni, munqadatun lahu, vimeelekezwa, vimeongozwa. Yatasarrafu fiha kaifa yasha, Allah katika kuvielekeza au kuviongoza viumbe hivyo huwa anafanya tasarufu atakavyo. Unaweza ukawa kuna kitu hakina akili, lakini kikawa kwa mwenye akili anapata mazingatio makubwa kwamba hichi kimeumbwa na kimeelekezwa, kinafata maelekezo. Yani hata kwa mfano miti haina akili tunavyoona sisi, haiongei miti, lakini kuna miti inayotambaa. Unapanda mpesheni kwa mfano chini ya mti mkubwa, mpesheni haujitegemei mpaka upande utegemee mti mwingine. Lakini tizama mpesheni unavyojua, hapa tawi liko karibu, kwa hivi unaelekea, ukikaribia unatoa nyuzi wenyewe, unaenda kuzonga pahala. Sasa hii si akili? Huu mti una akili kiasi hicho? Lakini hii inakupa wewe ishara ya kwamba muumba aliyeumba mmea huu na jinsi alivyouandaa kujikimu na kufikia mahitaji yake, ana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo mti pia unakufahamisha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama mti umeleta tasbihi, na wewe na akili yako ukajifunza kwa mti kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah ndiye anayesarifu kwenye ulimwengu huu vitu vyake vyenye uhai, visivyo uhai, vinavyoongea, visivyoongea. Kwa wewe mwenye akili lazima kama utakuwa na muda wa kuzingatia, unapata kitu cha kujifunza, unawaidhika. Kwa hiyo hicho utakachokipata wewe mwenye akili basi pia ni tasbihi kutoka kwenye kitu kisicho na akili. Fa in hamalna tasbiha ala alqawli, kama tutaimaanisha au tutaifahamu tasbihi ni lazima ile ya kutamkwa tu, kusema subhanallah, kana almuradu biqawlihi, itakuwa muradi kwa kauli yake Allah, sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, vinamsabihi Allah vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Almalaikatu, mbinguni kuna viumbe wanaitwa malaika. Walmu'minun, na hapa ardhini pana watu wenye kumwamini Allah, watu wanamwamini Allah, kwa hiyo wanamsabihi Allah. Alarifuna billahi, waumini ambao wanamtambua Allah. Wengine ni makafiri hawamtambui Allah aliyeumba. Wa in hamalna, na kama tutaibeba kwa maana nyingine, wa in hamalna tasbiha, tukiibeba tasbihi ala tasbihi almaanawi, tukajana maana tasbihi ile ya kimaana, tutakuwa tuna maana hii, fajamiu ajzai samawati wa ma fihima wa ma fiha, maeneo yote ya mbinguni na vilivyomo kwenye maeneo ya mbinguni, min shamsin, kuanzia jua, wa qamarin, mwezi, wa nujumin, na nyota, wa ghairi dhalika, na vitu vingine vya mbinguni ambavyo hivi haviongei, havina akili tunavyoona sisi, hivi viko mbinguni. Wa jamii dharati, na punje punje zote, al-ardhina, za hapa kwenye ardhi, chembe za mchanga, wa mafiha, na vilivyomo ardhini, min jibalin, kuanzia majabali, wa biharin, na bahari ipo ardhini, wa shajarin, na miti, wa dawabin, na wadudu wanaotambaa juu ya ardhi, wa ghairi dhalika, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Kulluha musabbihatun, vyote viumbe hivi vinamsabiha Allah. Khashiatun, vinamnyenyekea Allah. Khadi'atun, vina unyenyekevu kwa Allah. Lijalali azamatillahi, kwa ajili ya kuonyesha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Munqadatun lahu, viumbe hivi vimeelekezwa kwenye hilo la kumtambua Allah. Yatasarrafu fiha kaifa yasha, Allah huwa anaviendesha, anavisimamia viumbe vilivyomo mbinguni na ardhini anavyopenda mwenyewe. Na viumbe vinginevyo ukimtoa binadamu na jini, vyote vinakuwa ni vielekevu, havina tabia ya kuasi, vinamtambua muumba wao.
Ila katika sisi watahiniwa binadamu na majini ndo wanapatikana wengineo hamnazo, wakawa na tabia tofauti. Fa in qila, kama patasemwa, qad jaa fi ba'dhi fawatih as-sura, qad jaa fi ba'dhi fawatih as-suwari, mbona tunapata maelezo katika baadhi ya mianzo ya sura sabbaha lillahi. Sura nyingine zinaanza na neno sabbaha lillahi bilafdhi almadhi, kwa tamko la kitenzi kilichopita. Sabbaha yani vimeshamtakasa, vimetakasa lillahi, kwa ajili ya Allah. Wa fi baadhiha, na katika baadhi ya sura iko yusabbihu lillahi bilafdhi almudari, kwa tamko la mudari, tamko endelevu, vinamsabih. Kwa hiyo vilimsabih, vinamsabih. Famal muradu, Sheikh anasema nini maana yake tofauti hii? Vilimsabihi zamani, sasa hakuna, kwa hiyo madhi. Au yusabihu, vinamsabihi sasa, zamani haikuwepo. Au vinamsabihi tangu mwanzo mpaka sasa na vitakavyokuja. Famal muradu, nini makusudio? Qultu, Sheikh anasema kama kuna mtu atajiuliza suala hilo, mimi nasema fihi isharatun ila kauni jamii al-ashya musabbihan lillahi abadan. Kwenye dhamiri zote mbili hizo, kwenye sigha zote hizo mbili, kuna ishara inayoonyesha viumbe vyote ulimwenguni vinamsabihi Allah milele, tangu zamani na sasa na mpaka ulimwengu utakwisha. Vyote vina obey the rule of creation. Alivyoviumba Allah havijakiuka utaratibu wa kimaumbile, isipokuwa hawa thakalaini ndio wenye tabia ya kuasi. Ghaira mukhtasin biwaqtin duna waqtin, viumbe kumsabihi muumba wao hakutegemezwi kwenye wakati fulani na wakati fulani ikawa haipatikani hiyo tasbihi. Ni tendo endelevu tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka utakwisha ulimwengu. Bal hiya kanat musabbihatan abadan fil madi, vilikuwa vinamsabihi Allah, maana yake ni muda wote katika kipindi kilichopita. Wasatakunu musabbihatan abadan fil mustaqbal, na viumbe vyote vitakuwa vinamsabihi Allah milele katika muda wote ujao, si kitu cha muda maalum. Viumbe vilivyoumbwa vinamfahamu muumba wao na vinamsabihi muumba wao, havimtii kasoro, havimdhanii vibaya, labda baadhi ya binadamu na majini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Al-azizu al-ghalibu alladhi la yughlabu, ana nguvu ambaye hashindwi na chochote na yoyote. Wa huwa al-ghalibu, Allah ni mshindi, ala amrihi, kwenye jambo lake lolote analotaka kufanya lazima liwe tu, hakuna wa kuweza kumkwaza akasema hili hafanyi, hili tutamblock, hakuna. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yumani'uhu wala yunazi'uhu shay'un, hakuna chochote katika ulimwengu huu kinachoweza kumzuilia jambo lake analotaka, wala hakuna chochote katika ulimwengu huu kinachoweza kumnyang'anya jambo lake alilonalo, kwamba anafanya hivi lakini tutamnyang'anya uwezo huu wa jambo hili asifanye. Alhakimu, maana yake Allah ni hakimu fi afalihi, kwenye anayoyafanya. Kila analolifanya Allah subhanahu wa ta'ala analifanya kwa hikma ya hali ya juu. Alhakimu fi afalihi alladhi, Allah ni hakimu kwenye matendo yake ambaye la yafalu illa ma taktadhihi alhikma, hafanyi jambo ila kwa namna ambayo hikma inahitajika, analifanya kwa hikma kubwa sana, wal maslaha, na kwa kuzingatia maslahi. Hakuna jambo analofanya Allah akatokea yoyote akasema lau angefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi kuliko hivi alivyofanya, bali kama hivyo alivyofanya Allah itaharibika, watu watatafuta namna ya kurejesha vile vile alivyokuwa akafanya Allah, ila ikishindikana.
Yani kakuwekea macho mawili, kulia na kushoto, lakini mtu hakuna anasema mimi sikupenda design hii, nitafanya operation nifanye moja liwe juu moja liwe chini. Hakuna. Na ikitokezea mtu kapata accident, juso likachunika likashuka jicho moja, atatumia pesa zake zote, kila atakaposikia kuna specialist atakuweka sawa, amfate amuweke sawa. Vile alivyowekwa ndo bora zaidi, na huwezi ukasema iko namna nzuri zaidi kuliko hii. Kwa hiyo anayoyafanya Allah anayafanya kwa hikma ya hali ya juu, na hamna zaidi ya hivyo alivyofanya yeye, na ana nguvu ya kwamba akitaka lake liwe lazima liwe, hakuna kusema hili tutamkwaza asilifanye. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu azamatahu, ukubwa wake, wa qudratahu, na uwezo wake. Yeye ni mkubwa na ana uwezo. Faqala, akasema kuonyesha uwezo wake, lahu mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mwenye ufalme, mwenye kumiliki, ana mamlaka kwenye maeneo yote ya mbinguni na maeneo yote ya ardhini. Hakuna mwingine mwenye kudai anaweza akawa na nguvu ya kuingilia kati mamlaka ya mbinguni na ya ardhini, amnyang'anye Allah, hakuna. Lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu, ni wake Allah ufalme na ndiye mwenye mamlaka ya kufanya tasarruf kwenye maeneo yote ya mbinguni na maeneo yote ya ardhini. Yuhyi wa yumiti, huumba viumbe akaviweka humo vikawa na uhai, na vingine anavyotaka kuviondoshea uhai anaviondoshea uhai. Yani kuwe na mtu kwa watu wake ni muhimu, anapendeza sana, watu wanamhitaji. Allah akisema ninamchukua, wote duniani hawana uwezo wa kusema huyu tunamzuia haondoki, haiwezekani. Kwa hiyo yeye ndo mwenye mamlaka, mwenye tasarruf katika mazingira ya mbinguni na ardhini. Ana uwezo yeye wa kuweka viumbe kwenye uhai, na yeye ndo mwenye uwezo wa kuwaondoa viumbe kwenye uhai. Yuhyi wa yumitu, hiyo kazi anamiliki Allah peke yake, hakuna mwingine anamiliki. Japo alijaribu Namrudh ibn Qan'ani kushindana na Nabii Ibrahim alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, mmemuona mtu aliyekuwa anajadiliana na Ibrahim kuhusu kadhia ya uwezo wa Mola wake. Namrudhi alidai yeye ni Mungu, kwa hiyo watu wote wamwabudie yeye. Ibrahim kaja kuwalingania watu, huyu hafai kuabudiwa, huyu na nyinyi tunastahiki kumwabudu Mola mmoja. Sasa kamuuliza Ibrahim, Mungu wako kwani wewe nani huyu unayemnadi unayemtangaza kwa watu? Ibrahimu akaambia, Rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ni yule ambaye ndiye anayehuisha na kufisha, anavileta viumbe ulimwenguni havipo, akavileta vikawepo kwenye uhai, na ni yeye ndiye ambaye akihitaji kuviondoa anaviondoa kwenye uhai. Anayemiliki uhai na mauti ndo Mola wetu. Namrudhi akamwambia, ana uhyi wa umitu, hilo dogo tu hata mie naweza kufanya. Yeye anatafuta watu tu, washabiki wake wasije wakamuasi. Sasa kuhuisha kwake yeye Namrudhi ni kumchukua aliyekuwa anastahiki kifo, akamwambia nimekuachia huru na kubakishia uhai wako. Lakini toka hapo alikuwa hai, na kufisha kwake ni yule ambaye yu hai akamuua. Sasa Allah hafanyi hivyo. Wewe umeua kiumbe ambaye alikuwa ana uhai, uhai hukumpa wewe. Lakini sasa ukiambiwa ulete kiumbe mwingine kwenye uhai ambaye hapa duniani hayupo, huwezi. Sasa mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha ni Allah. Maana yake duniani huleta viumbe hawajakuwepo. Anakuwa kijana barobaro miaka 14, akifikia 18 anakera wazee wake, nataka kuoa.
Alipokuwa kwenye umri wa miaka 8 mpaka 14, hakuna aliyekuwa anaweza kutabiri huyu atapata watoto wangapi, wanaume wanawake. Lakini Allah anamjua huyu mtoto wa leo atafikia umri mkubwa, atazaa watoto wake na hivi. Allah ndo anayewaleta kwenye uwepo, hawakuwepo anawaleta. Kwa hiyo huyu ndiye Allah ambaye ufalme, umiliki, uendeshaji wa mambo ya mbinguni na ardhini uko kwenye dhamana yake. Analeta viumbe kwenye uwepo, kwenye existence, na anaweza akawaondosha wengine wakatoweka. Huwa jalla waala, Allah mwenye utukufu na ambaye yeye ndiye wa juu kwa cheo. Almalikul mutasarrifu fi khalqihi, ni mfalme anayeendesha mambo kwenye viumbe vyake. Yuhyi man yasha, humleta kwenye uhai yule anayemtaka kumleta. Wayumitu man yasha, na humfisha akamuondoa kwenye uhai yule anayetaka kumuondoa. Na kwa sababu kanuni ya maumbile ya maisha haya ni maisha ya mpito, sote sisi ni marehemu. Kila anayefikia muda wake Allah anamuondosha akamuhifadhi mahala anapojua yeye. Siku akitaka kumrejesha yeye mwenye ufalme huo ndo anasema atawarejesha wote baadaye. Kwa hiyo yuhyi man yashau min khalqi, humleta kwenye uhai anayemtaka. Wayumitu man yasha, na humfisha akamuondosha kwenye uhai anayetaka kumuondosha. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, yumitu al-ahyaa fi dunya, Allah ndiye anayesababisha vifo akawafisha wale ambao leo duniani wako hai, yeye ndo anawaondoshea uhai wakafa. Wayuhyi al-amwata lilba'thi wan-nushuri, na yeye ndiye atakayekuja kuwarejeshea uhai wale maiti waliozikwa siku ya kufufuliwa na watu wote kukusanywa pamoja. Katafsiri hivyo Qurtubi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mola huyu anaweza kila kitu hapa ulimwenguni. Wa huwa, na Mola huyo, ala kulli shay'in qadir, ni muweza juu ya kila kitu. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samai, Allah hashindwi na jambo lolote mbinguni wala ardhini. Wa lafdhu qadirun, na neno qadir mubalagha, hili liko katika sigha ya mubalagha. Fil qadiri, qadir na qadir, alqadiru ni muweza, lakini qadir hii ni mubalagha, imeongezwa uzito kidogo. Lianna fa'il, kwa sababu sigha ya fa'il ni kama ile rahim, rahmanu rahim, sakranu sakir. Sigha hii ya qadir ni iko kwenye wizani wa fa'il. Min siyaghi almubalagha, katika zile sigha za balagha au mubalagha za kuzidisha vitu uzito katika lugha. Huwa al-awwal wal-akhiru, yeye Allah ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Wa mwanzo kwa sababu huu ulimwengu na tunavyovijua na tusivyovijua haukuwepo, yeye ndiye aliyevileta ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Lakini kabla ya kuvileta yeye yupo, na hatutakiwi kujaji. Kabla hajaumba huu ulimwengu alikuwepo wapi? Alikuwa anafanya nini? Sababu ya kuwepo kwake yeye ni ipi? Alianza kuwepo miaka mingapi kabla hajaumba? Ukienda huko unapotea. Sisi tunaambiwa yeye yupo, yupo tu tangu na tangu, hana mwanzo. Kwa hiyo katika vitu vyote tunavyovijua na vyote tusivyovijua katika ulimwengu huu, Allah ndiye mvumbuzi wake, kavileta yeye. Kwa hiyo yeye ndo wa mwanzo kuliko kila kitu. Kabla ya kila kitu yeye yupo. Muda gani usiulize, alikuweko wapi usiulize, alikuwa kwenye mazingira gani usiulize. Anga hiyo usende, huwezi, huna uwezo nayo. Jua tu huwa al-awwalu, katika huu ulimwengu Allah yeye ndo wa mwanzo kabla ya kila kitu.
Laisa liwujudihi bidaya, kuwepo kwake yeye hakuna mwanzo, huwezi kusema alianza lini. Laisa liwujudihi bidaya, kuanza kwake Allah, kuwepo kwake hakuna mwanzo. Wala libakaihi nihaya, wala atakapodestroy ulimwengu huu na vilivyomo, yeye hana ukomo, tuseme ataishi kwa miaka mingapi baadaye, hana mwisho, hana mwanzo, hana mwisho. Wadhahiru walbatin, na yeye Allah ndiye wa dhahir na ndiye wa batin. Dhahiri bimaana kitu kiko wazi wazi kinaonekana. Kwa hiyo Allah yeye ndo dhahir. Kila kitu ulimwenguni hapa kinaakisi uwepo wa Allah. Kwa hiyo Allah anaonekana dhahir, lakini kwa kupitia alivyovifanya. Kila kitu kinakuonyesha uwepo wa Allah na uwezo wake. Walbatin, na yeye ndiye wasiri aliyefichikana, kwa sababu hakuna anayeweza kutrace akajua physical appearance yake Allah ipi, kafichikana. Na anasema laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na chochote katika vitu vilivyopo ulimwenguni. Kwa hiyo usichukue chochote ukakikadiria Allah yuko kama hivi. Kwa hiyo huyo albatin ni wasiri. Aldhahiru liluquli biladillati walbarahin, Allah yuko dhahiri kwenye akili za viumbe wenye akili. Akili za viumbe zinamuona Allah dhahir bil adillati wal barahini, kwa kupitia dalili na hoja anazojenga kwenye maelekezo yake na vitu alivyoviumba tukivizingatia vinatuonyesha uwezo na uwepo wa muumbaji. Kwa hiyo yuko dhahir bil adillati wal barahini dallati ala wujudihi, tuna dalili za kutosha na hoja nyingi za kiakili zinazoonyesha dalili ya uwepo wa muumba wa ulimwengu huu, na anasimamia ulimwengu wake. Kwa hiyo ni dhahir kwa sababu ya dalili zinazotujulisha mwenye ulimwengu huu yupo.